Kuna baadhi ya Waislamu leo wanaamini kwamba labda hawajui maskini, wanasema Abu Lahab na Abu Jahal ndio huyo huyo mtu mmoja. Hata kuna bwana mmoja alipokuwa anawaswalisha watu, alipewa nafasi ya kuwaswalisha watu, akasoma katika surati Lahab. Alipoanza kusoma akasema tabbat yada abi jahalin wa tab. Watu akamwambia Abu Lahab, akarudia tena tabbat yada abi jahalin wa tab. Hey, kumbe huyu na huyu ni mtu tofauti. Sasa lau ukabila wa mtu ungemuingiza mtu peponi, ingeanza na ami yake mtume huyu ambaye ni Abi Lahab. Alikuwa ni karibu wa mtume huyu, lakini atakwenda kuwa kuni katika moto wa Jahannam. Kabila yake haitomsaidia chochote. Mtume anatuambia, anatutahadharisha sisi Waislamu, tutahadhari na mambo ya ukabila. Dauha fa innaha muntina, acheni mambo ya ukabila haya ndugu zangu, kwani ni harufu mbaya. Leo mtu anapokuja kuposa binti yako, kitu cha kwanza unauliza huyu ni kabila gani huyu? La, kitu cha kwanza unauliza dini yake, Uislamu wake, tabia yake, ibada zake. Mtume anasema fadfar bidhati din taibat yadak. Mtume anasema idha atakum man tardhauna dinahu wa amanatahu fazawiju illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadin arid. Leo ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa, katika mji wetu wa Nairobi na mji wa Mombasa vile vile, sijui katika miji yenu huku, hii mambo ya ukabila imefika mahali pabaya sana, kiasi ambacho mtu akifariki, wanaohudhuria wengi katika mazishi hiyo ni kabila lake yule alokufa. Akifariki Mwarabu, Waarabu wengi watakuweko hapo. Akifariki Muhindi, Wahindi wengi ndio watakuwa hapo. Akifariki Msomali, Wasomali wengi watakuwa hapo. Akifariki Waborana, Waborana wengi ndio ambao watahudhuria hapo. Kuonesha wazi kwamba mambo ya ukabila haya tumeyaweka mbele. Na hivyo hivyo katika harusi, kuna harusi ambayo utajua wazi hii ni harusi ya Waarabu, na utajua wazi hii ni harusi ya Wasomali, na utajua wazi kwamba hii ni harusi ya Wahindi. Hii mambo ya ukabila ni kitu gani ndugu zangu? Mtume wa sallam ametukanya sisi tuache mambo ya ukabila ndugu zangu. Ukabila ni harufu mbaya. Ndio pale Mtume anasema la fadla ala al-arabi lilajami wala lilajami ala al-arabi illa bittaqwa inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwarabu si mbora kuliko asiyekuwa Mwarabu, na asiyekuwa Mwarabu si mbora kuliko Mwarabu. Hakika mbora wenu nyinyi ni yule ambaye anayemuogopa Mungu zaidi, huyo ndo mbora.